Tumeweza kukutana tena katika ukumbi wetu huu kama ilivyo kawaida ya kuwa tunakutana kila siku ya Alhamisi inapokuwa wiki au tunapokuwa kazini, na tukiwa tuna masiku machache tu kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tunakumbushana kwanza maandalizi ya Ramadhani, kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani unapokewa kwa moyo uliokaa sawasawa, moyo ambao uliokuwa uko sawasawa kwa ajili ya kuipokea Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa anauelezea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa masahaba ili wapate kujiandaa, alikuwa anawaambia kwamba umekuja mwezi mtukufu, faya baghiya alkhair, enyi mnaozitafuta kheri katika mwezi, kila wakati mna pupa ya kuzitafuta kheri, basi abghi, aqbil, elekeeni mwezi wa kheri, machumo, mambo mazuri. Aqbil, umeshakuja, uelekeeni, msiupe mgongo, zipokeeni zile kheri tayari zimekuja. Wa ya baghi shari, na pia akiwaambia wale watu waovu, aksir, acheni, acheni mambo mabaya, acheni harakati za upuuzi, acheni mambo ya ovyo yasiyokuwa na maana, ya lahawin wa laabin, yote hayo acheni, upuuzi, michezo, vurugu na kila aina. Aksir, punguzeni, kama sio kuacha kabisa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakumbusha na kuwahimiza watu wauelekee mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunasema kwamba kuupokea na kuuelekea mwezi wa Ramadhani ni kwa kujiandaa kwa moyo, kujiandaa kwa moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, man sama ramadhana imana wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man sama ramadhana, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani imana, kwa imani ya dhati kabisa. Maanake kuna kufunga kwamba basi umeingia mwezi wa kufunga, kwa wenzangu wanafunga na mimi nifunge, lakini unafunga kwa dhati yake lillahi wahtisaba, na kutegemea malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa yeye makosa yake aliyotangulia, aliyoyafanya, aliyoteleza kama mwanadamu, basi Allah subhanahu wa ta'ala humfutia, humuondolea. Hii ya kwanza. Ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qama Ramadhan, akisimama mwezi wa Ramadhani imana wahtisaba, hali ya imani kabisa, sio kwa sababu watu wanaswali, sio kwa sababu wakari wana sauti nzuri, sio kwa sababu kuna bahasha, sio kwa sababu kuna chakula, sio kwa sababu kuna hivi. Imani wahtisaba, kwa lile, kwa moyo safi kabisa, kwa moyo safi kabisa akasimama, wahtisaba, na kuzitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hii ya pili. Ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qama lailatal qadr, atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr imanan wa ihtisaba, kwa moyo safi kabisa, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama. Hayo matatu yote ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake nini? Kwamba tuuelekee mwezi wa Ramadhani kwa moyo safi uliojiandaa, ulio tayari kwa kufanya ibadati, kwa kuchuma, ukiunganisha na ile kwamba ya baghi alkhair, enyi mnaotaka khairi, aqbili, uelekeeni. Basi kwa kuzingatia Hadithi hizi utaona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa angalizo kwetu kwamba tujiandae kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza hizo, mtu anafutiwa makosa yake yaliyotangulia kwa mambo matatu: kufunga, kusimama usiku wa Ramadhani, kusimama usiku wa Lailatul Qadr. Shekhe wengi ambao tunakuwa kazini kama hivi, tarawehi hatuswali, tarawehi misikitini hatuswali kwa visingizio, majukumu yametuzidi. Lakini kama hivi ambavyo unavyowajibika katika majukumu yako haya, basi uwajibike kwa ajili ya Mtume anasema akbili, zielekeni hizo kheri. Kwa hiyo tujitahidi kuswali tarawehi misikitini, na ipo misikiti na swali, ukitaka rakaa 20 ipo, ukitaka rakaa 8 ipo, ukitaka rakaa 3 zipo, ukitaka kiraa juzuu zipo, ukitaka ya kusoma kwamba sura kadhaa. Kuna misikiti wanasoma karibu juzu 15 kwa siku. Kwa hiyo ala kulli hali, ya baghi alkhairi aqbil, elekeeni, zielekeeni hizo kheri. Kila mtu tusitengeneze mazingira ya kuzikimbia kheri. Kwa hiyo tujiandae kwa nyoyo safi zilizo tayari kusimama usiku, kusoma Qur'ani na kadhalika na ibada zingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam inaelezewa kwamba katika mwezi wa Ramadhani alikuwa ajwadan nas, alikuwa mkarimu mno kuliko minarrihi almursal, kuliko upepo ule ambao Jibrilu alayhi salatu wasallam alikuwa anateremka ndani ya mwezi wa Ramadhani, wanadurusu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume na mwalimu wake, Jibrilu ndo mwalimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaisoma ile Qur'ani. Kwa hiyo tutaona kwamba tujipange katika sura za kusoma Qur'ani, baada mashuhuri, jambo mashuhuri, na zingine mambo mengine ya kheri kuyafanya. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa angalizo hilo kukumbushana tunapozungumza maandalizi ya kuipokea Ramadhani. Kuipokea Ramadhani sio mwezi ambao Allah ameuweka kwa ajili ya mateso au hivi, ni mwezi aliouweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuchuma, kwa ajili ya kutengeneza, kuzikarabati, kuzijadid imani zetu. Mtume mara kwa mara anasema jaddidu imana, zikarabatini imani zenu, hebu zifanyeni review imani zenu, mnazipitia mara kwa mara, mnaziangalia na kuzitathmini, ziko sawa sawa au zimeyumba au zimetikiswa kidogo. Takao tujiangalie mwezi wa Ramadhani tulivyokuwa mwaka jana, hivi tunavyoingia katika mwezi wa Ramadhani, tunajiuliza hapa kuna mapungufu mangapi ambayo tulikuwa tumeyafanya, basi tuweze kukaa na kujizatiti na kuziba mapengo yale ambayo yaliyokuwepo. Kwa hiyo biidhnillahi, baada ya wiki ijayo Jumatatu itakayofuata, baada ya Jumatatu inayokuja, tutakuwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeonelea tupitie sura fupi, Suratul Hujurat, kwa utaratibu wa mashafu ni sura ya 49. Suratul Hujurat kwa utaratibu wa mashafu ni sura ya 49. Baadhi ya wanachuoni na salafu salih waliotangulia walikuwa wanaita sura hii Suratul Adab, sura inayoelekeza maadili mema, mwenendo mzuri Muislamu anaotakiwa kuwa nao, na sura imeanza kuelekeza adabu tunayotakiwa kuwa nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na tunaposema mbele ya Mtume, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafundisho yao, maelekezo yao tunatakiwa tuyapokee katika sura ya namna gani. Lakini pia sura imeelezea namna ya kupokea taarifa. Sura imeelezea namna watu wanavyotakiwa kukaa pamoja ala kulli hali, bila kubaguana wala kushambuliana wala kuitana majina mabaya. Sura imejikita katika kuelezea katika sura ya namna hiyo. Kwa hiyo tutaipitia, pengine tunaweza tukasoma Alhamisi hii na Alhamisi ijayo biidhnillahi tukaimalizia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamini, La tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msiinue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Min babil adab, waliokuwa wako pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wanaelekezwa wanapokaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi hata sauti zao. Kwa wakati wetu, maana yake kuinua sauti juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuinua sauti juu ya maneno yake na mafundisho yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukayaweka pembeni, tukayatanguliza maneno mengine, tukaacha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo maelekezo pia sio kwa wale tu ambao waliokuwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata sisi vile vile tunaelekezwa juu ya mafundisho, maelekezo yaliyokuja Mtume, basi unatakiwa ujikite, usimame hapo. Kuna riwaya mbalimbali zinazoonyesha maswahaba walivyokuwa, sahaba mwenzie ama tabiina nani akamkumbusha maneno ya Allah au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi anarudi chini, hatii neno. Kwa sababu gani? Anajua kwamba haya ni maneno ya Allah, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kwa hiyo hapa mimi siwezi kutia neno lolote. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe katika sura ya namna hiyo. Kwa hiyo wanaelekezwa masahaba waliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kukaa na Mtume, wala tajharu lahu bilqawli. Nimetanguliza soma ya pili, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasulihi, msitangulie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wattaqullaha, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha samiun alim, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia tena ni kusikia. Kwa hiyo kwanza kuja tangulizo, utangulizi wake na aya ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala, la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasulihi, msikae mbele, lazima maneno ya Allah, maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yawe mbele yetu, sisi tuchukue katika maelekezo na mafundisho yake. Na ndio maana aya ya pili ikaja pia kuwafafanulia zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale ilikuwa imetaja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, tena wala tajharu lahu bilqawli kajahari ba'dikum li ba'd, wala msidhihirishe maneno mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile mnavyofanya jara baina ya ninyi kwa ninyi. Ni kuonesha nafasi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafasi ya Mtume ni nafasi nyingine kabisa, daraja yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni daraja nyingine kabisa. Ni mwanadamu kama walivyo wanadamu wengine, lakini daraja yake Allah subhanahu wa ta'ala ameinua na ameiweka katika level tofauti, na ndio utaona kuna mambo ambayo yanayomhusu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, sisi wafuasi wake hatuhusu. Ni kuonesha daraja ambayo wanayo Mtume. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi kumweka daraja yoyote mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wale mitume sema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, wapo waliowafadhilisha na kuwanyanyua daraja wengine juu ya wengine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam basi yeye anatuonesha kwamba namna gani masahaba walivyokuwa wanatakiwa kuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah akatoa tahadhari ya hali ya juu kwamba mkifanya hivyo, antahabatu amalu, sie zikaharibika zikabatilika ibada zenu zote mlizofanya. Kwa sababu ya nini? Ya kutokuwa na adabu mbele ya Mtume. Sasa hata wakati wetu unaweza ukakosa adabu mbele ya Mtume sallama zikabatilika ibada. Lazima tuchunge maneno yetu tunayozungumza, matendo yetu tunayofanya, lazima tuchunge hadhi na nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Antahabatu a'malukum wa antum la tashurun, hali ya kuwa ninyi hamjui. Inaweza ikabatilika hivi hivi, huwezi ukamjibu majibu mabaya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwezi ukaongea kwa sauti ya juu dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima mchunge adabu. Kwa hiyo mafundisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Hadhi yake Mtume salama alionayo, nafasi yake alionayo Mtume salama, lazima apewe Mtume salama, lazima tuchunge, badala ya kusema Mtume kama sisi, Mtume mwanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema innama ana basharun mithlukum, mimi ni kiumbe kama ninyi, lakini ni viumbe tofauti kabisa na ninyi, ni tofauti. Yuha ilayya, hii ndio inaweka tofauti baina ya sisi na mtume, ona kiumbe yoyote mwanadamu yoyote mwingine na mtume, kwa sababu yuha, amefunuliwa wahai Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao wengine hata masahaba walipokuwa wanataka kumuigiza mtume, mtume alikuwa anaunganisha, anaweza kukaa siku tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam hali mchana wala usiku, yuwasilu siyama, anaunganisha funga. Kama sahaba akamwambia Rasulullah, na sisi tutaka tuunganishe kama anavyounganisha, akamwambia hamwezi. Sema innaka latuwasil, wewe mbona unaunganisha funga? Akasema mimi ninaunganisha, lakini mimi ninalishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambavyo ninyi hamvipati hivyo. Hii ni kuonesha daraja yake na nafasi yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hiyo lazima tuchunge na lazima tuwe na adabu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno yetu. Hawa wenzetu masahaba walikuwa mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo walikuwa wanapewa tahadhari za hali ya juu kabisa. Basi na sisi maneno yetu na matendo yetu lazima vichunge na viheshimu nafasi yake na hadhi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tukaharibikiwa ibada zetu zote zikabatilika. Innal ladhina yaghudduna aswata, hakika ya wale ambao wanaoinamisha sauti zao, inda rasulillah, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa pole wakiongea, wanaongea kwa sauti ya chini, kwa sauti ya kawaida, wanajua wako mbele ya kiongozi. Ulaika alladhina mtahana Allahu qulubahum, au ndio wale ambao Allah amewajaribu nyoyo zao kwa ucha Mungu na wamefanikiwa, wamefaulu, wameshindwa kuinua sauti, wamejizuia kuinua sauti zao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Allah anasema lahum maghfiratu wa ajrun adhim, wanastahiki wao kupata msamaha na malipo yaliyokuwa makubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu wamechunga adabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi lazima tuchunge adabu ya Mtume kwa mafundisho yake, maelekezo yake. Ikija maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hatuna tena kutia nini, sababu walikuwa wanafungwa midomo kupitia maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akasema maadamu hilo limejitokeza katika sura namna hiyo, basi kama alikuwa yeye anatafsiri vingine kinyume, basi anaishia pale pale, hakuna kuendelea. Basi na sisi lazima tujikite, tuwe katika sura ya namna hiyo. Innal ladhina yunadunaka min warai hujurat, wale wanaokupita wewe nyuma ya vyumba wakawa wanakupiga kelele ya Muhammad, kuita tu, akifika nyumbani kwako wakaita ya Muhammad, wanakupiga kelele kama wanavyoenda katika majumba mengine. Basi aktharuhum la yaqilun, Allah subhanahu wa ta'ala amewatoa akili kabisa, sema wengi wao hawa akili zao mbovu, wameshindwa kutafakari na kuzingatia nafasi na hadhi na cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wanakuja wanapiga kelele tu, zika hivi. Lazima uchunge adabu. Walau annahum sabaru, lau wao wangesubiri hata takharuja ilayhi, mpaka ukatoka kwao, halafu ndo akasema mambo yao na shida zao, akaongea badala ya kupiga kelele, lakana khairan lahum, hilo lingalikuwa jambo bora kabisa kwao. Wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe tena ni mwenye kurehemu kabisa. Kwa hiyo pale ambapo mtu alipoteleza, Allah subhanahu wa ta'ala atawafutia makosa yao kwa namna moja ama nyingine. Baada ya kuelezea adabu tunazotakiwa kuwa nazo na tuchunge mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbele ya Allah, mbele ya maneno yake. Maana kwa sasa hivi tunachunga adabu zetu mbele ya maneno, mbele ya kitabu cha Allah subhanahu, na ndio maana tunakisoma mara kwa mara, tunakutana ili tuweze kujua, sio ukakurupuka. Watu wengi ambao waliokuwa wamepata elimu ya sekula wanajiona wanaweza sana kutafsiri na kuielezea dini na kuwaona masheke pengine wakatafsiri wakaingiza kwa nadharia zao, wakaingiza logic nyingi za kiakili. Hii dini haiendi katika sura ya namna hiyo. Dini haiendi kwa tafsiri za kiakili. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu anasema lau kana dina birdai, ingalikuwa dini hii Inakwenda kwa rai, kwa mitazamo ya kibinadamu, basi ingalikuwa kupaka hofu juu, kupaka chini ingalikuwa ndo sawa sawa, lakini hofu tunapaka juu tu, na juu hapa hakuna uchafu wote unaokanyaga, hofu zinakanyaga chini, lakini maelekezo yanakuja, hofu kipaka unapaka juu, hatupaki chini. Sasa unajiuliza huku chini logic yake nini? Sisi tumekuwa ni watu wa kutengeneza logic hapa nini, hikma yake nini? Hikma yake kama mwenyewe hajazungumza, hatuna sababu sisi, na wala hakuna sababu ya kuogelea katika haya. Wewe tizama, sisi tunapokuja kuswali hapa, kabla hatujaswali tunafanya nini? Kabla tujaingia kwenye swala tunafanya nini? Tunatawadha, au sio? Hakuna mtu yote ambaye ana wasiwasi kwamba kutawadha tunajisafisha, au sio? Tunajisafisha tukae safi. Lakini ukikosa maji chafua kwa binadamu, maanake umekosa maji, unataka kujisafisha, sio? Lakini kwa akili ya binadamu unataka kuchukua mchanga, unazidi kujitia mavumbi, maji yenyewe kutakia hauna, unazidi kujitia mavumbi mwilini. Tegemei akili, uwezo, akili kubwa ambayo ulionayo. Akili ya dini lazima iendane na mujibu na muongozo wa nini, wa mafundisho, namna yalivyofanya nini, yalivyokuja. Ukitaka uitumie akili yako uipeleke kwenye dini, kwamba akili yako inafanya hivi, lazima ikubali akili yako wewe. Unaweza ukajikuta unaingia sehemu mbaya kabisa. Kwa hiyo namna ya kupokea taarifa hizi, na sasa hivi tuna njia nyingi za kupokea taarifa. Taarifa umekaa tu mpaka sasa hivi muda wote 24 hours mtu unapokea taarifa. Masahaba tunaambiwa kwa usiku akiamka, kitu cha kwanza man taara bil-laili, Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukiamka usiku mtu akasema la ilaha illa Allah wahdahu na hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe ukiamka usiku, cha kwanza unakimbilia kwenye simu yako, unaangalia kuna message ngapi imeingia, hata una adhkari wala nini. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea namna ya kupokea taarifa. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasikum binabai, enyi wale ambao mmeamini, akiwajia mtu hapa unaona anaitwa fasik, mtoa taarifa yoyote, binabai, nakuletea taarifa, sio uipokee tu taarifa. Taarifa lazima uichuje. Sisi tukipokea taarifa unasema na fuadi kama nilivyopokea. Ndio ushafuadi hivyo kama ulivyopokea nini? Wewe ndio sisi, wewe umekuwa ndio ulivyopokea, wewe ndio tutakuuliza. Sisi tunafuadi kama nilivyopokea nini? Hakuna udhuru huo. In ja'akum fasikum binabai fatabayyanu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a. Inatosha mtu kuwa anafanya madhambi kwa kusimulia kila unalolisikia. Sasa wewe kila unachopokea unakifuadi, kila unacho. Mtume anasema inatosha kwa utaratibu huo wa maisha hayo, kuwa kila taarifa unayoipokea wewe unaituma tu, unaipokea, inatosha. Kwa wewe unachuma nini? Tutakuwa tumechuma madhambi mara ngapi au madhambi mangapi kwa kufuadi fuadi? Unapokea taarifa unatulia, uifuatilie. In ja'akum fasikum binabain fatabayyan, fuatilieni kwanza ili mridhike na taarifa iliyokuja kwamba ni taarifa sahihi. Hapo sasa ndio unaanza kutoa taarifa kwa mtu, kwa sababu tayari umeshajiridhisha kwamba hii taarifa ni sahihi. Sisi leo tunakurupuka. Kwa nini?
Antusibu qauman bijahala, asije akawafika. Antusibu qauman, isije ikawa yamewafika kama yalivyowafika watu huko bijahalati, kwa kutojua, kwa ujinga. Tafuteni kwanza ithbati, tatlubuna bayani al-amr, kabla bado hamjaanza kuzitoa, yasije yakawafika mambo kwa sababu ya ujinga au kwa kutozingatia au kwa kutoelewa. Na hapa ilikuwa sababu ya aya hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma watu wakafuatilie mambo. Sasa wale wakawa wamezungumza maneno ambayo yule mtu alitafsiri vibaya, ashambulia tafsiri kwamba wao wameritadi, ili washambulie, kawa ndio imekuja taarifa hii. Fatusbihu, mkawa ala ma faaltum, kwa yale ambayo mlioyafanya, na adimina, wenye kujuta, mkajutia yale ambayo mlioyafanya, kwa sababu mmefanya bila kuzingatia uhakika wa taarifa ambayo mliokuwa mmefanya nini, mliokuwa mmeletewa. Kisha tunamalizia aya hii hapa, waalamu, najueni, anna fikum rasulullahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amr, lau Mtume sallallahu alaihi wasallam angewasikiliza katika mengi, basi la anitum, ingaliwawea uzito kwenu. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyana, lakini Allah ameipendezesha kwenu nyinyi imani na ameipamba fi kulubikum, katika nyoyo zenu, kama na imani thabiti, ikakubali maelekezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan, na ameondosha, ameweka chukizo kwenu ninyi, kama mnachukia ukafiri, waasi, maovu. Ulaika humur rashidun, hao ndio waliokuwa waongofu kwa kuwa wameshika msimamo waliokuwa sawa sawa. Fadlan min Allah wa hali ya kuwa hizo ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na neema zake. Wallahu alim hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena ni mwenye. Tunamuomba Allah atujalie katika wale wanaosikiliza maneno yaliyokuwa sawa sawa na kuyafanyia kazi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Wa atubu. Salamu wa habari. Hivi ni kesho Ijumaa saa 9. Sasa baada ya Ijumaa alasiri.